Haji Sunday Manara amemvaa Jeff Lea kutokana na uchambuzi wake kuhusiana na Fiston Kalala Mayele aendelee kusalia ndani ya Yanga au aondoke Yanga. Lakini ushauri wa Jeff Lea, yeye anasema Mayele akibaki Yanga ni mjinga, aondoke Yanga. Haji Sunday Manara ameambatanisha uchambuzi aliofanya Jeff Lea akisema kwamba Mayele atakuwa mjinga kubaki Yanga. Haji Sunday Manara amesindikiza kwa ujumbe huu. Kwa tafsiri hiyo, wachezaji wote waliobakia na wataobakia Yanga ni wajinga, sio? Hii sio sawa na sio heshima kwa Mayele wala wachezaji wetu wengine. Hivi nyie mnaoitwa wachambuzi mnapata wapi legitimacy ya kumshauri King? Si nyie mlikaa kutwa kumponda Fiston na kumweka kwenye madaraja ya wachezaji wa kawaida? Si nyie mlianzisha michango ya kushusha Mayele last season, mkasema maredioni na mitandaoni hakustahili kuwa MVP hata msimu huu. Akibaki sawa na akiondoka sawa, hayo ni maisha yake na hakuna mchezaji atakayecheza Yanga milele. Hata wewe bwana Jeff Lea hautabaki ulipo milele. Lakini mnapaswa kuwa na heshima kwa klabu japo ya kuvalia nguo. Mnapaswa kuwa na heshima kwa Mayele na wachezaji wengine wa Yanga. Lugha zenu sio za kispoti na zinakosa nidhamu kwa taasisi. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akimchana Jeff Lea kutokana na uchambuzi wake akisema Mayele atakuwa mjinga akiendelea kusalia Yanga. Hii inakuja kutokana na tetesi za Fiston Kalala Mayele kutakiwa na timu mbalimbali kulingana na kiwango alichokionyesha msimu wa 2022 2023, na pia ni top striker wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku USM Alger akiwa ni bingwa, lakini kwa hapa nyumbani ni MVP wa ligi yetu na ni mfungaji bora wa ligi yetu akilingana magoli na Saido Ntibazonkiza.